Waka ni kampeni. Ni kampeni ambayo sio taasisi, sio NGO, sio chama cha siasa, wala sio asasi ya kiraia. Waka ni kampeni. Kwa lugha nyingine tukiweza kusema ni movement, inaitwa Waka. Kampeni hii ni kampeni ya wananchi wote ambao wameungana kwa utanzania wao bila kujali tofauti zao za vyama vya siasa, tofauti za dini, tofauti za kabila, asili au kanda. Kwa hiyo ni kampeni ya wananchi wote, na chanzo cha kampeni hii, chanzo chake ni wananchi kugundua kwamba hawapati uwakilishi mzuri kutoka kwa wanasiasa katika kutetea maslahi ya wananchi. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua kuyasemea matatizo yetu sisi wenyewe bila kutegemea wabunge, mawaziri na viongozi wengine ambao pengine wao katika kutusemea kwa namna moja au nyingine wamefungwa na vyama vyao, wanashindwa kusema maslahi yetu kwa upana wake. Kwa hiyo tukaanzisha kampeni hii kwa ajili ya kudai maslahi ya wananchi katika swala la katiba mpya. Kwa hivyo hilo ndio lengo la kuanzisha kampeni hii. Miongoni mwa malengo ya kampeni hii ni kueneza elimu ya uraia kwa njia ya amani kabisa nchi nzima. Wananchi wajue haki zao za msingi na uhuru wao uliolindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo na sisi tunatumia ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatupa haki na mamlaka ya kuweza kutoa mawazo, uhuru wetu wa kutoa mawazo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, ili kuhakikisha kwamba mawazo ya wananchi yanazingatiwa katika swala zima la katiba mpya, tukasema sisi wananchi tunaingia katika mchakato wa katiba mpya tukiwa tunadai maslahi ya wananchi zaidi kuliko maslahi ya kisiasa. Nitatolea mfano wa maslahi ambayo tunaenda kuyadai katika mchakato wa katiba mpya. Kwanza ni kulinda haki za binadamu na utawala bora katika taifa. Tunataka mchakato wa katiba mpya, wanapozungumza wanasiasa au wanapozungumza watu wengine maarufu, basi wasiache kuzungumzia kulinda haki za binadamu pamoja na utawala bora katika taifa. Cha pili ni kulinda rasilimali za taifa na kuwa na uchumi endelevu. Tunaposema kulinda rasilimali za taifa na kuwa na uchumi endelevu, maana yake ni kuweza kuwa na uchumi ambao kiongozi mmoja anapokuwa madarakani, anapoanzisha jambo au anapoliendeleza jambo kwa maslahi ya taifa, basi jambo hilo lisiishie kwa kuondoka kiongozi huyo katika madaraka. Tatolea mfano mchakato wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo ni mfano mzuri katika hili. Wakati mchakato umeanzishwa na rais wa awamu ya 4, alipokuja rais wa awamu ya 5 mchakato ukasimama. Na sasa rais wa awamu ya 6 mchakato unaendelea. Sasa ili tuwe tuna uchumi endelevu, kiongozi mmoja akiingia madarakani akianzisha jambo liendelee na lisiishie na yeye tu kuondoka madarakani, ni lazima tuwe tuna katiba madhubuti ambayo inatoa mwelekeo wa taifa na vipaumbele katika taifa. Kwa hivyo ndugu zangu, hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tunayadai sisi kama wananchi ambao tumeamua kusimama wenyewe bila kuwakilishwa na wanasiasa. Lakini pia kwa ufupi nitayataja kwa sababu sio siku ya kuyaelezea. Siku ya kuelezea ni siku ya uzinduzi ambayo mratibu wa kampeni hii ataenda kuwaeleza baadaye ni lini uzinduzi. Lakini kitu cha tatu ni kuweka misingi ya uongozi katika taifa na kuepusha taifa kukosa dira. Hii pia tutakuja kueleza ni jinsi gani wananchi tunatamani hili liwepo siku ya uzinduzi. Lakini pia kuna kulinda uhuru wa mahakama na utawala wa sheria.
Tunapozungumzia uhuru wa mahakama, kuna mambo mengi yanaingia. Kuna haki za watu kupewa dhamana, kuna haki za kesi za watu kusikilizwa kwa wakati, kuna haki za kesi za watu kusikilizwa bila upendeleo au uoga kwa namna yoyote, au bila mahakama kushikwa na vipengele vidogo vidogo vya kisheria ambavyo pengine vinaweza kutatiza mwananchi wa kawaida. Lakini pia tunazungumzia masuala ya kuimarisha bunge katika kazi yake ya kutunga sheria na kuisimamia serikali. Bunge liwe lina nguvu katika kuisimamia serikali, na inapofika wakati wabunge hawakuridhishwa na bajeti katika taifa, wawe wana uwezo wa kuikataa bajeti huku wakiwa hawaogopi kwamba huenda rais akalivunja bunge na wao wakakosa ubunge. Lakini pia kuna kuimarisha mfumo wa muungano kwa kuwa na muungano wa shirikisho la serikali tatu. Kwa kipindi kirefu tumekuwa katika muungano ambao hatujui ni muungano wa aina gani. Hata ukiangalia katika utaratibu wa wasomi wakieleza katika vitabu vya aina ya miungano inayopatikana duniani, wa kwetu ni wa kipekee. Wa kipekee sio kwa maana kwamba wa kipekee ni mzuri, wa kipekee kwa maana hauna mfumo maalum unaoeleweka. Tuna serikali ya Zanzibar, hatuna serikali ya Tanganyika. Tuna serikali ya muungano na hakuna demarcation, tofautishaji wa serikali ya muungano na serikali ya Tanganyika. Ndiyo inaleta malalamiko makubwa kwa wananchi wa Zanzibar pamoja na wananchi hata wa taifa zima kwa ujumla, kwamba iko wapi serikali ya Tanganyika, au ndio hii ambayo inaitwa serikali ya muungano ndio serikali ya Tanganyika. Sasa mambo kama haya ili yasiwepo, ni lazima yawekwe madhubuti katika katiba, na katiba izingatie misingi ya rasimu ya pili ya katiba ambayo iliwasilishwa bungeni mwaka 2014 kama sikukosea, watanirekebisha walio sahihi, iliwasilishwa katika bunge la katiba, ambao bahati mbaya ule mchakato sisi tunaamini uliharibika na walioharibu ni wanasiasa. Kwa hivyo tunakusudia pia kuweka hitaji letu la kurudisha mamlaka kwa wananchi na kuwapa wananchi mamlaka ya kuwawajibisha viongozi waliowachagua. Katika rasimu ya pili ya katiba ambayo iliwasilishwa mwaka 2014 katika bunge la katiba, palikuwa pana kipengele kimoja, sintohitaji ibara, tutazungumza zaidi siku ya uzinduzi, lakini kwa kuna kipengele ambacho kipengele hicho kilikuwa kinasema kwamba wananchi wana haki ya kumwajibisha mbunge. Wananchi wana haki ya kumwajibisha mbunge waliomchagua pale wanapoona ameenda bungeni akashindwa kutetea maslahi yao, au ameenda bungeni na akashindwa kusimamia maslahi ya wananchi, au akaleta mgongano wa kimaslahi baina ya biashara zake na maslahi ya umma. Kwa wananchi wao wana mamlaka ya kumwajibisha mbunge huyo na aidha hata kumuondolea nafasi yake ya ubunge. Kwa hiyo hii tunataka pia iwepo katika mchakato wa katiba mpya. Lakini pia tunakusudia jambo la nane, kuweka misingi ya utumishi na kuheshimu haki za binadamu kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Misingi ya haki za binadamu na kuheshimu haki za binadamu kwa vyombo vya ulinzi wa usalama. Sote tumekuwa ni mashahidi dhidi ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea ndani ya mikono ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kuna watu wamepoteza maisha yao wakiwa haijulikani kama walikuwa ni watuhumiwa au ni wahalifu, kwa sababu bado hawajafikishwa mahakamani na status yao haijaamuliwa na mahakama kama watu hawa ni wahalifu au si wahalifu. Watu wamekuwa wakiumizwa, wakipata ulemavu, ushahidi upo. Watu wamekuwa wakipoteza maisha katika vyombo vya ulinzi na usalama. Na kibaya zaidi, kama tutakumbuka wakati Mheshimiwa Rais akiwa Kurasini katika chuo cha polisi, nafikiri kwenye kiwanda, wakati anazindua kiwanda cha nguo za jeshi la polisi, alizungumza swala la kubambikiwa kesi. Sasa kubambikiwa kesi, mtu hawezi kubambikiwa na mwananchi mwenzie. Kubambikiwa kesi, mtu anabambikiwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa msingi ya haki za binadamu na utawala bora na utendaji wa kiusasa na uweledi katika vyombo vya ulinzi na usalama ni katika kitu ambacho tunakitaka kiwepo katika mchakato wa katiba mpya. Lakini pia kuna kupunguza mamlaka ya viongozi na kuimarisha taasisi za umma. Hapa sintoeleza pia sana, kama nilivyosema tutaeleza katika uzinduzi, lakini kupunguza mamlaka ya viongozi Kuna mamlaka ambazo zinakuwa ni kubwa sana kwa kiongozi, hasa viongozi wa juu, kiasi ambacho kinaweza kikabadilisha mtazamo mzima wa taifa au mwelekeo mzima wa taifa katika sera za kiuchumi na maendeleo. Sasa hatari yake unapoweka kwa kiongozi mmoja mamlaka kubwa kiasi hicho kwamba kiongozi mmoja anaweza akasema mimi nabadilisha uchumi kuelekea mwelekeo huu, na mwingine akaja akasema mimi nabadilisha uchumi kuelekea mwelekeo huu. Kwa hiyo tutajikuta tunapiga mark time pale pale, miaka inaenda lakini hatufanyi maendeleo kwa sababu hakuna uendelezaji. Huyu ameamua hivi, huyu ameamua hivi, lakini tukiwa tunawapunguzia mamlaka, maana yake hawatokuwa na mamlaka hizo za kuweza kuyumbisha taifa na kuiumbisha nchi kwa sababu aidha za maslahi yao ya vyama vya siasa au kwa sababu tu ya uweledi wa mtu mwenyewe kutokuwa na mweledi. Lakini pia hata swala la tume huru ya uchaguzi, japokuwa ni swala ambalo wanasiasa ndio wanalizungumzia sana, lakini hata sisi wananchi hatuwezi kulipuuza, kwa sababu thamani ya kura yetu tunapoenda kupiga katika sanduku la kura ni lazima ionekane kwa sisi kumpata kiongozi ambaye tunamtaka, ambaye tunaamini atatuletea maendeleo. Na kiongozi ambaye hatotuletea maendeleo, tunakuwa tuna nafasi ya kutokumchagua katika uchaguzi unaofuata, kwa sababu kura yetu inakuwa ina thamani, na thamani ya kura haiwezi kupatikana bila kuwa na tume huru ya uchaguzi. Lakini pia hili tunalizungumzia katika mchakato wa katiba mpya kwa sababu tutakuwa tunajidanganya kama tutaamini kwamba tuna uwezo wa kupata tume huru ya uchaguzi bila kuwa na katiba iliyokuwa nzuri. Kwa sababu katiba iliyokuwa nzuri itawapunguzia mamlaka viongozi wa juu katika taifa, viongozi wakuu itawapunguzia mamlaka. Hivyo kwa kupunguziwa kwao mamlaka hawatoweza pia kuingilia vyombo kama taasisi hizi kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama, hawatoweza kuviingilia kwa utaratibu ambao sio mzuri. Lakini pamoja na hilo, tunahitaji pia haki ya kuwa na mgombea binafsi katika chaguzi iwepo. Kwa nini tunataka hii? Ni kwa sababu mimi kama mwananchi, kwa mfano leo hii sisi ni wananchi ambao hatuwakilishi chama chochote cha siasa, wala nyuma yetu hakuna chama chochote cha siasa, isipokuwa nyuma yetu kuna maslahi ya taifa. Tunakosa nafasi ya kuingia katika uongozi wa taifa kwa sababu tu hatuko kwenye vyama vya siasa au hatujatumia tiketi za vyama vya siasa. Kwa hivyo tunapokuwa tunamgombea binafsi, maana yake ni kwamba tutakuwa tuna viongozi ambao hawatakuwa wamefungwa na kamba za vyama vya siasa. Akienda bungeni kutetea maslahi, atatetea maslahi ya wananchi tu, kwa sababu ndio waliomtuma, na hatuweza kuhangaika kuchanganya baina ya maslahi ya wananchi na maslahi ya chama. Kwa haya ndio mambo 11 ambayo tunayataka yawepo sisi kama wananchi katika katiba mpya, na vile vile tunawaasa na tunawaomba au tuwatake, kwa sababu sisi ndio wananchi na sisi ndio wenye mamlaka katika taifa hili. Tunawataka wanasiasa wa vyama vyote vya siasa, tawala na si tawala, wanapozungumzia mchakato wa katiba mpya wasiendeshwe na matamanio yao ya vyama vyao. Kwa mfano, mwanasiasa mmoja anaweza kusema tunahitaji katiba mpya. Ukimuuliza ni kwa nini, anakuambia tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Ukimuuliza ni kwa nini, atakwambia tunataka mgombea binafsi. Ukimwambia ni kwa nini, atakwambia ni kwa sababu tunataka serikali tatu. Lakini ni kweli haya ni ya msingi na hata sisi wananchi wa kawaida tunayatamani. Lakini vipi kuhusu wananchi ambao wanakamatwa na vyombo vya ulinzi wa usalama, wanakaa ndani kwa kipindi cha takriban miaka 8, 9, 10, watu wanakaa na mtu anapotoka hapati fidia, wala anapotoka haki yake haiangaliwi muda aliyopoteza, na hata wakati mwingine wanatoka katika mazingira ambayo ni ya ajabu na ya kushangaza. Mtu kakamatwa kwa utaratibu wa hovyo, kawekwa ndani kwa utaratibu wa hovyo, kakaa miaka mingi kwa utaratibu wa hovyo, kakaa kwenye gereza la hovyo, anaachiwa kwa utaratibu wa hovyo. Sasa mambo kama haya tunataka katiba iyazungumzie, wanasiasa wayazungumzie, waweke kipaumbele maslahi ya wananchi zaidi kuliko maslahi ya vyama vyao. Mwingine atakataa mchakato wa katiba mpya, lakini ukimuuliza ni kwa nini unakataa mchakato wa katiba mpya, hajui, kwa sababu chama chake tu kina msimamo kwamba kinapinga katiba mpya. Tunataka Wanasiasa waweke kando interest zao, waweke kando tofauti zao za kisiasa, waje wawe wamoja, wawe pamoja katika kudai katiba mpya. Kwa hiyo sisi wananchi, kutokana na mashaka tuliokuwa nayo na vyama vyetu vya siasa na viongozi wetu wa siasa, tumeamua sisi wenyewe kama wananchi, utambulisho wetu ni wa Tanzania, tudai katiba mpya. Na katiba mpya tunayoidai ilenge maslahi ya wananchi, sio maslahi ya vyama vya siasa. Swala la katiba mpya sio swala la kumuondoa mtu fulani madarakani, wala sio swala la kumuingiza mtu fulani madarakani. Swala la katiba mpya ni swala la wakulima waliokuwa vijijini na hawapati ruzuku ya pembejeo ya kutosha. Swala la wananchi ambao ni wakulima na wanazuiwa kuuza mazao yao kwa uhuru. Swala la wakulima ambao yanachukuliwa mazao yao na hawapewi wanachostahiki. Swala la katiba mpya liwe ni swala la maji safi, iwe ni haki ya binadamu na iwe ni jukumu la msingi. Tujiulize, miaka 60 tangu tupate uhuru, bado kuna watu wanakunywa maji yasiyo safi na salama. Miaka 60 tangu tupate uhuru, bado mtu ukitaka kuzungumza hata na chombo cha habari bado unaogopa, na hata chombo chenyewe kinaogopa. Miaka zaidi ya 60 tangu tupate uhuru, bado wananchi wana mawazo na fikra za vyama badala ya matatizo yao. Kwa hiyo hii ndiyo sababu ya msingi ya kuanzisha kampeni ya Wananchi na Katiba, tukidai katiba mpya. Na bila shaka tutaona hatua tutakayoifanya sisi kama wananchi. Tunaamini inaweza ikawa ni hatua itakayolipelekea taifa katika maslahi mapana zaidi ya wananchi kuliko yale tunavyowakilishwa na vyama vya siasa ambavyo vina conflict of interest. Kwa hiyo sasa kampeni hii ya Waka, kama nilivyosema, kwa ufupi sana niseme hii ni kampeni kubwa. Hii sio taasisi wala sio NGO wala sio kama nilivyosema chama cha siasa wala sio nini, ni kampeni. Sasa ndani ya kampeni hii kuna vikampeni vidogo vidogo ambavyo tunaviendesha. Kikampeni kidogo kidogo kimojawapo ni kampeni ya kukusanya saini za wananchi. Tunakusudia kukusanya saini za wananchi milioni 1 kwa njia ya mtandao na kwa njia ya daftari maalum ambapo mratibu wa kampeni hii atakuja kuelezea kwa ufupi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tayari tuna kampeni kupitia mtandao wa www.change.org/katiba mpya Tanzania. Kampeni hiyo ni ya kusign petition kwa njia ya mtandao kwa wananchi ambao wanataka katiba mpya mchakato wake urudiwe na uweze kukamilishwa, lakini sio tu urudiwe na kukamilishwa, bali ukamilishwe kwa misingi ya maoni ya wananchi yaliyowasilishwa katika tume ambayo ni maarufu kwa wanasema ni tume ya Jaji Warioba. Japokuwa ye mwenyewe Mheshimiwa Jaji mstaafu hapendi iitwe hivyo, lakini ndio watu tumeshazoea hivyo kwamba mchakato wa katiba mpya urudiwe kwa misingi ya tume ya Jaji Warioba. Kwa nini kwa misingi ya tume ya mabadiliko ya katiba ya Jaji Warioba? Kwa sababu tume ile ndio iliwasilisha katika bunge la katiba na iliwakilisha pia maoni ya wananchi kwamba wananchi wanataka nini. Masuala ya rushwa, ufisadi, mamlaka viongozi, matumizi mabaya ya mali za umma na vitu kama hivyo, wananchi waliyazungumzia. Masuala ya wananchi, uwezo wa kuweza kumwajibisha mbunge wao, viongozi wao wanaochagua, masuala ya tunu za taifa. Lakini jambo la kusikitisha kabisa, wanasiasa ndio waliharibu mchakato huu baada ya kuingiza itikadi za vyama vyao katika bunge la katiba, na ikawa kuna wabunge ambao wanasema sisi hatutaki tunu za taifa, wakazitoa. Hatutaki wananchi wamwajibishe mbunge wao, wakatoa. Hatutaki ukomo wa mbunge kukaa madarakani, wakatoa. Wametoa vitu vingi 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 ambavyo wananchi ndio walivitaka. Sasa nyinyi mnavitoa hivi, mnamwakilisha nani? Kwa sababu waliovitaka ni wananchi. Nyinyi mnaenda kuvitoa, mnavitoa kwa kumwakilisha nani? Maana yake wanaviwakilisha vyama vyao vya siasa ili aidha viingie madarakani au viendelee kubaki madarakani, sio kwa maslahi ya wananchi. Kwa hiyo kampeni hiyo inapatikana katika mtandao huo, lakini pia kwa sasa hivi tunatoa elimu ya uraia kwa njia ya mtandao.
Tunarusha clip ndogo ndogo na tunarusha picha ndogo ndogo katika mitandao zinazoeleza kwa nini tunahitaji katiba mpya, ifanyike nini, mchakato uende vizuri na vitu kama hivyo. Lakini pia vile vile tuna daftari la majaribio ambalo atakuja kuelezea pia kwa ufupi mratibu wa kampeni hii. Daftari la majaribio la kukusanya saini za wananchi milioni 1, ambalo lenyewe kwa wananchi ambao hawana smartphone au hawawezi kupiga kura kwa njia ya mtandao watachukuliwa taarifa zao katika daftari hilo na watu ambayo itakuwa ndio timu yetu ya kukusanya saini za wananchi mpaka tuhakikishe tumepata saini milioni 1. Halafu sasa kwa niaba ya Watanzania milioni 1 tuseme tunahitaji katiba mpya. Watanzania wako wengi sana, ni zaidi ya milioni 60 na kila kitu huko. Mwingine atasema watu milioni 1 tu ndio waendeshe watu milioni 60 na kitu. Hapana. Ni hakika hatutoweza kuwafikia Watanzania wote milioni 60. Kwa hiyo tunachukua hii ni kama sampling. Kwenye utafiti huwa tunasema kuna sampling ile tuseme ni kama magrupu, unachukua majaribio, tunafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tutafanya ile sampling tupate Watanzania milioni 1 watakaowakilisha Watanzania wengine milioni 60. Kwa hiyo wala milioni 1 sio kidogo, ni nyingi sana, kwa sababu itawawakilisha Watanzania wengine. Tukishapata hizo kura, tunakusudia kwa njia ambazo ni sahihi na za kiutaratibu tuwasilishe katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini pia vile vile tuwasilishe ofisi ya Rais kwa ajili ya kuwaeleza mabwana wakubwa hawa au taasisi kubwa hizi mbili kwamba tunahitaji katiba mpya na wananchi wanahitaji katiba mpya. Halafu sasa ndipo tuweze kuona hatua gani nyingine inaweza kaendelea, ikiwa aidha matakwa ya wananchi yatakubaliwa au hayatokubaliwa. Baada ya hilo, nimalize tena kwa kutoa wito kwa wanasiasa na wanaharakati mbalimbali. Hii nimalizie kusema kwamba tunawaasa wanasiasa na vyama vya siasa viache ubinafsi katika vyama vyao. Yaani swala la kudai katiba mpya isionekane chama fulani kinaona chama kingine hakitakiwi kudai, na isionekane taasisi moja taasisi nyingine haitakiwi kudai. Na isionekane chama fulani kwamba katiba mpya haituitaki au sio hitaji la wananchi. Wananchi wanahitaji maji ya kunywa safi, sijui wanahitaji barabara, wanahitaji haki za binadamu, sio na nini, vitu vingi. Ni kweli wananchi wanahitaji maji safi, afya na kila kitu, lakini maji safi, afya, barabara na kila kitu haviwezi kupatikana bila kuwa na katiba ambayo italinda rasilimali za taifa na kulinda zisiende kupotezwa zile rasilimali za taifa katika mchakato wa kupatikana vitu hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nawashukuruni sana. Mimi naomba niishie hapo, na kwa ufupi sana, dakika chache, nimuombe mratibu wa kampeni hii aweze kuzungumza naye machache kuhusiana na kampeni hii. Asanteni sana.
Asante ndugu Yahaya Omar Mpanda ambaye ni muasisi wa kampeni hii ya Wananchi na Katiba. Kama ambavyo ameeleza malengo ama madhumuni ya kampeni hii, mimi ningependa kwenda moja kwa moja kwenye kufahamisha umma kwamba nini kinafuata baada ya maelezo haya. Baada ya maelezo haya, kinachofuata ni kwamba tutakuwa na uzinduzi mkubwa ambao utaitambulisha rasmi kampeni yetu ya Katiba ya Wananchi, ambapo uzinduzi huu utafanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2021 katika hoteli ya Lamada kuanzia saa 4 asubuhi. Na katika uzinduzi huu tumeuita sisi kongamano la uzinduzi. Katika uzinduzi huu tutaelezea mambo maalum, ama tutaelezea maelezo yetu yatakuwa katika malengo maalum. La kwanza, tutatambulisha rasmi kampeni yetu ya Waka na kuelezea umma kwa upana zaidi malengo na matazamio ya kampeni yetu.
Lakini lengo letu la pili itakuwa ni kutambulisha sare za kampeni yetu. Tutakuwa na sare maalum ambayo tutaitambulisha sasa rasmi kwa wananchi, ili wananchi wakiona waweze kujua sasa hii ni ile kampeni yetu ya katiba na wananchi. Lakini la tatu, katika uzinduzi huo tutakuwa na uwasilishaji wa mada mbalimbali ambapo tutakuwa na zitakazohusu elimu ya uraia toka kwa wanazuoni mbalimbali, lakini pia tutakuwa na wanaharakati wa haki za binadamu ambao watawasilisha mada mbalimbali ambazo zitakuwa zimesheheni elimu ya uraia pamoja na malengo yetu ambayo tumeanzisha katika kampeni yetu. Lakini lingine pia tutaitambulisha rasmi timu ya kukusanya saini za wananchi za kudai katiba mpya, kama ambavyo muasisi amezungumza kwamba tutakuwa na timu ambayo itakwenda kwa wananchi kutafuta saini kwa wale ambao hawatokuwa na uwezo wa kutumia mitandao hii mingine kwa ajili ya kusaini petition. Tumeandaa daftari maalumu ama tumeandaa madaftari maalumu ambayo tutahakikisha tunayapeleka karibuni nchi nzima kuweza kupata wananchi ambao watasaini hayo madaftari kuonyesha hitajio la hiyo kampeni ya kudai katiba mpya. Na katika hili mpaka sasa tumefanya majaribio katika baadhi ya maeneo. Hivi tunavyozungumza tayari daftari liko katika baadhi ya maeneo na tayari wananchi wameshaanza kuweka saini zao. Na maeneo hayo ambayo tumefanya majaribio ni katika jiji la Dar es Salaam. Hapa katika jiji la Dar es Salaam tumepeleka madaftari haya katika majimbo matano: jimbo la Temeke, jimbo la Mbagala, jimbo la Kinondoni, jimbo la Ubungo na jimbo la Kawe. Kwa hiyo tayari kuna vijana wetu wapo huko wakiwasainisha watu kwa ajili ya kampeni hii. Lakini ukiondoa Dar es Salaam, pia tumekwenda Unguja. Tumekwenda Unguja, tumeweka katika majimbo mawili. Tuna watu katika majimbo mawili ambao wanafanya kazi hiyo hiyo, ambalo ni jimbo la Wawi. Hili jimbo la ni Unguja kwa maana jimbo la Malindi na jimbo la Chumbani. Haya majimbo yako Unguja, tayari watu wako huko kwa ajili ya kufanya hiyo kampeni. Na kwa upande wa Pemba ni jimbo la Wawi pamoja na jimbo la Tumbe. Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza tayari kuna vijana wako huko wakiendelea kukusanya saini za wananchi. Lakini pia katika kongamano hilo kutakuwa na masuala mengine mbalimbali ambayo yatakuwa yamejitokeza kuhusiana na swala zima la katiba mpya. Kwa ufupi nimejaribu kueleza nini tunakwenda kufanya hiyo siku ya uzinduzi tarehe 28 na nini kitakachokuwa kimetokea katika uzinduzi huo. Sasa nadhani moja kwa moja labda sasa tukaribishe maswali ndugu Yahaya, kama kutakuwa na mahali kuna mwandishi anahitaji ufafanuzi kwa niaba ya wananchi, basi nadhani ni wakati mwafaka sasa muweze kukaribishwa kuulizwa maswali na ndugu Yahaya hapa tutakuwa tayari kuweza kuyapatia majibu. Karibuni.
Mimi na maswali mawili fupi tu. Naitwa Suleiman Msuya, natokea Raia Mwema.
Ndio.
Nilikuwa nafahamu itachukua muda gani moja kampeni hiyo, yaani ili kukamilisha hiyo watu milioni 1 itachukua ni range ya muda gani? Lakini swala la uzinduzi ni nani anatarajiwa? Sababu tumezoea hivi tukikuta fulani atazindua na nini, labda nyie mmejipanga nani azindue?
Okay, nashukuru. Naomba niwe najibu swali la moja moja ili kwa ajili ya kurahisisha zaidi. Kwanza umeuliza kuhusu itachukua muda gani kukusanya saini za wananchi milioni 1, labda lengo tuweze kuelekea kwenye hatua nyingine. Niseme hivi kwamba muda wowote utakaotumia, swala la katiba sio swala la kukimbizana na muda sana, kwa maana ya kutaja framework.
Ya time sio muhimu sana. Muhimu tupate hizo saini za wananchi milioni 1. Lakini pia kampeni hii ni endelevu, haina mwisho. Hata tukipata katiba mpya, kwa sababu sisi ni wananchi na katiba, lazima wananchi tuisimamie katiba ambayo tutakuwa tumeipata. Kwa hiyo kampeni hii itaendelea tu siku zote, na kukusanya saini milioni 1 pengine inaweza kuchukua hata mwezi mmoja, miezi miwili, lakini kama tutaweza kukusanya saini nyingi zaidi tutapenda, lakini lengo kwa sasa ni saini za wananchi milioni 1. Kwa hiyo hakuna muda maalum kwamba ni muda gani tutakuwa zimepatikana. Tukipata mapema vizuri, tutaendelea kukusanya nyingi zaidi, na zinavyokuwa nyingi zaidi ndio vizuri zaidi. Swali la pili umeuliza kuhusu nani atakayezindua kampeni hii. Hilo ninaomba nisilijibu ndugu waandishi, niliweke liwe ni swala la kimkakati. Utafika muda maalum ambao tutatoa orodha ya wageni wote waalikwa na taasisi zote tulizozialika na zilizothibitisha kuhudhuria. Lakini wapo watu tayari tumeshawapelekea barua na tayari wamesha respond kwako tayari kwa ajili ya kuja kuwasilisha mada, na tayari wako tayari kuja kuwa kama wageni rasmi katika kampeni hiyo, katika uzinduzi huo. Jingine? Naam.
Naitwa Salum kutoka BMTV Online.
Ndiyo Mwana Salum.
Swala hili la katiba mpya, tumeona baadhi ya wanasiasa na vyama vya siasa na watu wengine, wadau mbalimbali wamedai tangu enzi za hayati Rais Magufuli, lakini swala hili halijafanikiwa, na sasa hivi Rais Samia ameshatoa tamko kuwa mumwache kuwa ajenge uchumi wa nchi kwanza. Swala hili linaonekana kufanikiwa kwa sasa hivi. Je, swala hili lisipofanikiwa, nyinyi mtachukua hatua gani?
Niseme hivi kwamba mimi simzungumzii mtu mmoja, ila niseme tu mwanasiasa yeyote, aidha wa chama tawala au chama cha upinzani, ambaye ataamini au atasema kwamba katiba mpya tujenge uchumi kwanza, mimi nina mashaka na dhamira yake juu ya maendeleo ya taifa, kwa sababu katiba ndio msingi wa maendeleo katika taifa. Bila kuwa na katiba nzuri huwezi kufanya maendeleo katika taifa. Kwa katiba kwanza, katiba ndio itakayojenga uchumi. Bila kuwa na katiba madhubuti hatujengi uchumi madhubuti. Ina maana tutarudi kule kule kwamba akiwepo rais huyu anaenda hivi, akija yule mwingine akiondoka anaanza tena hivi, tunakuwa hatuko kwenye utaratibu ambao ni endelevu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.